A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza shukrani zangu ni kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda. Pili ni washukuru wakuu wa kituo hichi cha Nur Center pamoja na wahusika wote kwa kunialika tena kuja kuendeleza mada hii tulikuwa tumeianza ya Palestina. Lakini kama nilivyokuwa nimeeleza mara ya kwanza, tulikuwa tunazungumza kama utangulizi. Insha Allah katika hizi siku tano tutaingia ndani zaidi, tuangalie twaweza kujifunza nini kutokana na Palestina, kwa sababu mada yenyewe naijenga kwenye kichwa hicho kwamba tunajifunza nini kutokana na matukio ya Palestina. Lakini kabla sijaanza mimi kuzungumza mambo haya kwa undani, kwanza nataka kutumia hii fursa kuwaeleza nyinyi ambao mko hapa na pengine wengine ambao hawako lakini wataona kanda hii wakati wowote, kwamba imani yangu mimi ni kuwa siko hapa mimi mbele yenu kwa kuwa mimi ni bora katika wasomi, na ombi langu kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba asinijalie fikra kama hiyo. Fursa hii mimi naitumia kwa sababu nataka kushukuru na kuwapa heshima yao mashehe wa madhhabu yote nchini Tanzania, wataalam wa fani tofauti nchini Tanzania. Na mada hii ni pana, alafu ina kina kirefu na inataka mtu awe anatafiti. Inasikitisha kwamba wengi wanapozungumza, ikiwa wewe ni mtu wa tafiti na wasoma, utaona kwamba wengi watathmini mambo wanayoona kwenye vyombo vya habari. Nasema hivi kwa sababu nataka kuwaomba nyinyi mnaokuja kunisikiza, mnaoacha shughuli zenu, kwamba munisikize kwa makini, mufuatilie kwa makini na msikubali ninayosema. Fanyeni utafiti wenu na nyinyi muangalie haya maneno ni kweli au huyo azungumza ni fikra yake tu. Nasema hivi kwa sababu tangu mambo haya yaanze kule Palestine na hata kabla, kila kukifika wakati wa kuadhimisha jambo la Palestina, watu huwa wazungumza kuhusu matukio ya Palestina. Lakini maoni yangu, kama mimi ninavyoheshimu maoni ya wengine, naomba na mimi maoni yangu yaheshimiwe. Naona kwamba hawakwenda ndani, na nitatoa mifano kwenye hii mada ninayoianza leo, na nitatoa na ushahidi katika hizi siku ambazo nitakuwa hapa nikizungumza na nyinyi mambo haya.
Kwa mfano, nani aweza kujua tatizo hasa la Palestine linaanza lini? Nauliza kwa sababu nitalifafanua, lakini najua jawabu yenu sana. Kama mtu ankwenda mbali ni kwenye Balfour Declaration 1917 tarehe 2 Novemba. Hapo ndio mbali, lakini kama hukusoma sana utarudi kwenye mwaka 1948. Na wengi watu wanaodai wayajua haya mambo wamefanywa waelewe wao kwa matatizo ya pale Palestina mwaka 1948 wakati taifa la Israeli lilipobuniwa. Ni tatizo baina ya watu wanaojiita Mayahudi na Waarabu. Na tatizo hili wengi watalijengea huja kwamba lilikuja baada ya Umoja wa Mataifa na Waingereza, baada ya kupawa mamlaka wao wakakata shauri wataka kufanya Falastini iwe ni mataifa mawili, moja ni la Wayahudi, moja ni la Falastini. Hapa waona wao wale wanaosema hivyo kwa ndipo tatizo lilipoanza. Lakini mimi naamini na nitathibitisha kwamba tatizo lina mizizi yake. Hili tatizo la Palestine lina mizizi kwenye historia ya Mashariki ya Kati. Na historia iko kwenye msingi gani Mashariki ya Kati? Sasa napenda munukuu na mwende mukatafute, nyinyi mnaonisikiza leo na watakaoona kanda hii, watafute khutba ya Pope Urban wa pili, Pope Urban the Second. Yani ukiandika waandika Pope Urban alafu mbili zile za Kiroma. Khutba yake Clermont, Council ya Clermont mwaka 1095, 1095. Khutba iliyosababisha vita vya kwanza vya msalaba, Crusades. Tutaisoma katika hizi siku tano, tutaisoma tuitathmini kama tulivyotathmini the Balfour Declaration. Na hapa ndipo muda mfupi uliopita nikawaambia tatizo kubwa, nyinyi mnaosikiza muweze kutambua aliyetafiti na akasoma kuhusu mambo haya na akawa aweza kuthibitisha, mumweke upande mmoja. Kisha wale ambao wafuata taarifa za habari kwenye vyombo vya habari wakaona watathmini walioyaona, waje wazungumze na nyinyi kuhusu Palestine, muwaweke upande wa pili. Mutumie mizani ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia, mutumie vichujio vya munayoyasikia kutoka kwetu, muweze kutambua yapi ya kutukuliwa ambayo ndio cream mnayoafikiana nayo baada ya nyinyi pia kutafiti yale yaliyosema, na yale ambayo maona ni maneno hamuyafikiani nayo, hayawafai, Ni takataka, muyachukue, muyachuje, muyatie kwenye pipa. Kwa nini mimi nasema hivi? Kwa sababu ulimwengu ambao tuko hivi sasa hivi ni ulimwengu ambao ni wajibu kwa mtu kuwa na taarifa kamili kuhusu jambo lolote kuliko kutumia hamasa au jazba, kwa sababu huyajui undani wake maneno. Kwa hivyo vitu vinaanza 1095, na 1095 kulikuwa Pope yuwashawishi Europe wenye nacho watoe walichonacho, kwa sababu alivyowaeleza wao kuna makafiri, akimaanisha Waislamu, ambao watesa sana wafuasi wa kanisa Katoliki. Ilikuwa hakuna Protestant wakati huo. Na kipande hichi ni muhimu sana pia kielezeke katika hizi siku tano, ili aliye Mkristo ambaye yuko Tanzania msimchukulie kama ni muhusika, na yeye akisikia yazungumzwa asijitie kwenye kundi kwamba azungumzwa yeye, kwa sababu wakati huo yeye alikuwa si Mkristo wala Ukristo haujaja Tanzania. Pope Urban, tutakaposoma hutuba yake, alisema urongo mwingi wa kuwa watoto pia wachinjwa na hawa Waislamu, wanawake wapasuliwa paka matumbo na hawa Waislamu, na wamekalia paka makanisa, hawataki watu wafanye ibada, ambapo Kiislamu ni tofauti. Mwanamke, mtoto, miti, wanyama hawauliwi wakati wa vita, na hiyo ni vita rasmi baina ya taifa mbili. Historia ya Uislamu yaonesha kwamba hata Waislamu wakiwashinda wasio Waislamu, nyumba zao za ibada hawazigeuzi zikawa misikiti. Ilikuwa hata kama wamo ndani ya ile nyumba, ikifika wakati wa kuswali huja nje wakaswali nje ya ile nyumba ya ibada ya Wakristo, badala ya kuitumia, kwa sababu walikuwa waogopa wale ambao ni wanamiliki taifa za Kiislamu kwamba ukiswali humu wewe, kuanzia kesho Waislamu watageuza yao. Kwa hivyo tunapoangalia mada kuhusu Palestine, tuelewe pia kwamba si kitu cha kibinafsi, wala si tatizo la nchi moja, wala si tatizo la wakati al-hadhir ambalo liwakabili Waislamu tu, lakini muhimu tuelewe kwamba ni kitukio au ni tukio linalowahusu jamii zote zinazoamini Mwenyezi Mungu mmoja, na watu waumini wa nyakati zote zilizopita, nyakati ambazo tuko nazo na future, nyakati zijazo, watu wote yawahusu mambo yale. Katika kujenga hoja yangu nitatumia sura ya Al-Alaq, lakini si kwa kuwa nataka ieleza maana ya zile aya, nataka kueleza kilichopelekea Mwenyezi Mungu kumteremshia mtume zile aya. Kulikuwa na nini Maka? Mosi hilo. Kisha nitatumia msemo maarufu unaotumiwa, kullu yawmin Ashura wa kullu ardh Karbala. Niziweke pamoja, alafu niwaulize tena suala hili hili tunalotumia. Je, twajifunza nini Kuhusu Palestina. Lakini tukishashibishwa, tukishashawishika na maelezo ya kulikuwa na nini kabla ya sura Al-Alaq Makka, na ina maana ya ndani ipi hii neno kullu yawmin Ashura wa kullu ardh Karbala, unapoangalia Palestine ya kufungukia nini kuhusu kauli hiyo? Kwa kila siku ni hizi siku 10 za Ashura, na kila ardhi ulipo popote ni Karbala. Nitajaribu kwa uwezo atakaonipa Mwenyezi Mungu kuingia ndani niyaoanishe maneno haya mawili tuweze kuangalia Palestine sasa. Kama makumbuka kwenye utangulizi wangu niliwauliza, je, tumejipangaje lao twanyimwa maji kunwa? Je, Karbala hakukunyimwa watu maji? Tumejipangaje kama watoto wadogo watakuwa wapigwa mabomu akatika kipande mwili, baba anashika kipande cha juu, cha chini ukioni? Huku Karbala yasikitisha, mtoto ampigwa mshale, alikuwa ana kiu. Huyu ana kiu, ampigwa bomu katika nusu. Ana kiu, hana chakula, hana madawa, ampigwa bomu, babake ampata vipande tu vya mwili, amvitia ndani ya mfuko. Nauliza tena, wewe ya kufunza nini? Hii ndio mada ambayo imenileta. Ndugu yangu pia Mehboob Somji aliponiuliza, nikimpa kwamba mada itakuwa ni hii, twajifunza nini kuhusu Palestina, yeye pia alikuwa hakuiona hivi ninavyokwenda nayo. Sasa ndio yamfungukia kwa ni pana. Swala langu moja ni wangapi katika nyinyi mwajua kwamba ndugu zetu Zanzibar 1948 walikuwa wapeleka msaada kusaidia harakati za Palestina? Mwamini hivyo? Mi niko tofauti na wengi mnaowasikiza. Mi napenda nikisema kitu nikitolee na ushahidi. Kwa hivyo nitaleta ushahidi. 1948 Zanzibar watu watoa pesa na vitu, misaada kupeleka Palestina ili waendeleze harakati. Kwa hivyo 1095 yameanza, 1497 nitawaeleza mambo ya Pemba, Zanzibar, Kilwa kumfanywa nini kiwa kuendelezwa harakati hizo hizo dhidi yetu kama binadamu. Kila siku nawatajia hichi hapa kitabu, The Portuguese Period in East Africa, kinachapishwa nchini Kenya na Kenya Literature Bureau. We kama Mtanzania unajua habari za Tanzania zimo humu miaka 200 mfululizo. We unajua kama kulikuwa na wafalme Pemba ambao walifanywa wakawa Wakristo, wengine wakachinjwa. Ushapata kusikia kutoka uingie shule mpaka umri wako uko hivi ulivyo. We unajua Kilwa kumevunjwa misikiti mingapi katika miaka 200 hiyo, wakati Wareno wanatawala kwa niaba ya kanisa Katoliki? Je, wakati huo kulikuwa na Mtanzania Mkatoliki? Hii ndio faida ya kuzungumza Kwa minajili na kwa malengo ya kuelimishana, si kuhamasishana, si kutiana chuki dhidi ya watu wengine. Ni kujua, na ukijua huwa yale mapambano umeyashinda nusu. Na kujua, ukiwa na taarifa ukawa na maarifa wewe, hakuna mtu atakuchezea wala ataweza kuwagonganisha baina ya Waislamu na wasio Waislamu wa umri mmoja, wa jamii moja, wa nchi moja, wa eneo moja. Haitowezekana, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mumebobea, mumeshiba, ni wakwasi wa taarifa zinazowahusu. Hakuna mtu aweza kuja akawachezea. Kwa hivyo atakuwa anaona kama wewe ni Myahudi, kama wewe wafuata Taurati, Zaburi, Injili, wafuata Qurani, munakuwa munasikizana na munasaidiana. Na ndio lengo la mimi kuja kuzungumza na nyinyi. Najua harakati zinazofanywa mara nyingi ni kuwafanya Waislamu wajihisi ni wao waumia. La Palestina, Wakristo pia Waarabu wafa kule, misa pia ziko kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo waweza ingia mahali ukasikia mtu asema Kiarabu ukafikiri ni msikiti, ukiingia ana msalaba kifuani na ni Mfalestina yeye, lakini Mkristo. Nataka kuwapa mfano mmoja. Firauni mwamjua, sawa? Pana funzo zuri sana hapa. Kuna mtu ambaye kiumbe mwanadamu amemkosea Mungu kuliko Firauni. Kuna Firauni, kuna Karun, lakini Firauni mpaka alikuwa ajisikia Mungu na yeye hapa ardhini, sawa? Na Mtume Musa alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu amwambia Musa na Harun, nyinyi wawili nendeni kwa Firauni, kasemeni naye. Sikiza hapa hikma iliyoko, kasemeni naye maneno laini, asa aweza kugeuka akarudi kwenye njia ya sawa. Nani? Mungu amwambia nani? Mtume wake na ndugu yake mtume wake Musa na Harun, kwamba nyinyi wawili kasemeni, nendeni kwa Firauni, kasemeni naye. Sasa sikiza hii amri, lakini semeni naye maneno laini. Hikma yaja kwenye suala, Mungu alikuwa ameogopa Firauni? Mungu alikuwa hana uwezo wa kumtia adhabu Firauni? Kuna hikma gani kumwambia kasemeni naye maneno laini? Kwa nini asimwambie mtume wake Musa na nduguye Harun kwa ngojeni, hebu ngojeni hapa, malaika kama watano andamaneni na hawa, nendeni kwa Firauni, mwambieni mtakavyo, na akileta kujua nyinyi malaika sitaki kusikia hivi wala hivi, mgharakisheni yeye na watu wake. Malaika wangekataa kufanya? Swala sitaki litoke kwenye vichwa vyenu, ni tunajifunza nini Palestina? Kutoka kuanza vita, ushasikia tajiri fulani Palestina nkufa? Ha? Yule mwenye kujenga majengo haya nini na pia mpigwa bomu. Wako wapi wao? Huwa hawaishi pale. Naona sasa vitu ambavyo huwa hamuoneshwi muviangalie, ngoja kweli huko hakuna matajiri huko.
Mbona hatujasikia tajiri fulani katika zile bomu za juzi ampatikana maskini ankufa pia? Nimewatajia nchi 10 za bara Arabu ambazo nimewapa na strategically, kimikakati, ziko kwenye mdomo, yaitwa Strait of Hormuz, ni baina ya Persian Gulf na Middle East. Ikianza na Oman 1798. Sawa? Oman ni tutawala sisi huku. Huku wankuja 1832. 1798 wao wana mkataba kulindwa na Zayuni Mwingereza aliyesababisha kubuniwa taifa la Israeli. Rothschild ambaye ndio aloandikiwa ile barua, makumbuka niliwasisitizia kwamba kwa nini Rothschild. Rothschild yule yule, mimi nitawaonesha ushahidi kwa wakati fulani sultani ilifika akawa hawezi kulipa mchango wake ambao walikuwa wachangiza yeye na Imperial British East Africa Company. Huyu atoe hichi na yeye alikuwa atoe 200,000 pauni za Kiingereza ili kuendelea kumiliki area hii. Ilipomshinda serikali ya Uingereza ikamwomba Rothschild amkopeshe pesa 200,000 pauni za Kiingereza, alafu na faini yaitwa riba, interest ya 6,000 pound kila mwaka. Na Rothschild akamkopesha Mwingereza ili alipe pesa za sultani. Haitoshi, wangapi katika nyinyi mwajua Said Said akifa, aliyekuwa Consul General wa Uingereza nchini India aitwa Lord Canning? Si mimi jamani, mimi leo ni kama nawatangulizia tu. Tutatumia TV iliyoko nyuma yangu, mtasoma wenyewe kwa macho yenu, nitawaonesha ushahidi ndio huu. Lord Canning akatashauri Sayyid Thuwain bin Hamad atarithi huku na Sayyid Majid mtarithi huku. Sasa akifa Said Said, taifa la Uthmania, Ottoman Empire iko, sharia za Kiislamu ziko. Kwa nini Lord Canning ankata shauri nani arithi nini? Kwa nini mwakilishi mkuu wa milki ya Uingereza nchini India ndio akatashauri watoto wa Said Said yupi arithi wapi? Kwa nini? Hata kama ni madhhab, nyinyi ni ibadhi, hamuna sharia nyinyi mwafuata. Nyinyi ni Shafii, hamuna sheria mwafuata. Pengine hamkubaliani na Waturki kwa sababu alafu walikuja chezewa kina Sharifu Hussein na wanawe Abdallah na Faisal wakachezewa na kina John Philby na kina T.E. Lawrence, wakawachezewa, wakajidai Waislamu na wao wakawashauri kimakosa. Kukaja Sykes and Picot Agreement, watu wakakata shauri taifa la Uthmania watalimaliza vipi na watagawanya vipi Transjordan na Syria atukue nani na British Mandate iwe wapi. Leo napita tu, lakini napanga siku 5 hizi fahamike, watu wajue kwamba kumbe mambo ni hivi. Palestine ni wangapi wajua kuwa ilikuwa ni hichi kipande ambacho chaitwa Israeli sasa, na Jordan pia ilikuwa ni Palestine? Wangapi wanaojua hiyo?
Baina ya mwaka 1517, 1517 mpaka 1917, kipande hicho kilikuwa under the Ottoman Empire. Ottoman Empire imevunjwa baada ya vita vya kwanza vya ulimwengu, First World War. Watu waliorithi utawala ule ni Turki, nchi ambayo sasa inaitwa Turki. Wao wakashirikiana na watu wakatransfer, wakatukua Falastini wakawapa British mandate. Na watu wengi hawayajui ni hivi, lakini mpaka uangalie, jaribu ku Google nani na nani nchi 14 zilizo attend Berlin Conference, utawaona Turki wako. Berlin Conference ni 1884, 1885. Ottoman Empire imvunjwa 1924. Wewe kama mtawala wa Ottoman Empire ulikuwa wafanya nini Berlin? Wakati Waingereza, Wafaransa, Wajerumani wagawanya spheres of influence, maeneo watakayotawala. Wewe ulikuwa wafanyaje pale kama nani? Sijui inaeleweka mpaka hapa nimefika. Naanza tu leo, bado ndio kama mnasemaje warm up, eh? Tunafanya warm up. Inshallah kuanzia kesho tutateremka nayo sasa moja na ushahidi. Mpaka ndio wa Zanzibar. Ziko karatasi 4 zinaandikwa kwa hati za Kiarabu. 1948 tarehe hii mwezi huu Zanzibar wapeleka msaada Palestina. Tukija tukiangalia speech ya Pope Urban, anavyowanyenyekea wale wanaita nobility, wale watan au watukufu wa bara Europa, maneno waliotumia to rest the Holy Land, yani rest kwa maana ya wrestling, kupiga meleka watu kwa sababu ya kutetea Holy Land, ardhi takatifu, ardhi tukufu, Holy City, mji mtukufu, and the Church of the Holy Sepulchre, kanisa la kaburi takatifu, Cradle of Christianity. Haya ndio maneno anatumia Pope Urban, Cradle of Christianity and its rightful and eternal heritage from beleaguerment, uzungukwaji, by usurping infidels, wanyakuzi makafiri, who sullied them, ambao wamevikalia juu, by their very presence if not by their deeds, kwa kuweko iwapo si kwa matendo yao hao waliokalia. Alafu akaambia those who will answer the call would be fighting a bellum sacrum. Kiislamu wasema watakuwa wapigania jihadi, Kiingereza yatafsirika a holy war. Pope Urban wa pili asema Council of Clermont. Unaweza kupata kwenye kitabu Palestine During the Crusades 1099 to 1291, A History of Israel and the Holy Land, ukurasa wa 240 ambayo umechapishwa na Continuum Publishing Group mwaka 2001. Hichi kitabu Kina nukuu ile hotuba. Haya ni mambo lazima watu wajulishwe, kwa sababu bila ya kuelezwa mkawa muna taarifa kamili, ni rahisi sana mtu kuwaghilibu akili akawachezea Waislamu, Wakristo na hata Yahudi, mkafanywa mkateta na watu ambao wao ndio walikuwa mtete nao, lakini kwa kutofahamu nyi mkawa mwateta baina yenu, ambapo ndio fani yao kubwa, divide and rule. Imam Khomeini asema na afafanua wazi tofauti ya Zayuni na Yahudi. Bwana mmoja mwandishi Mwingereza anamnukuu Imam Khomeini kwa lugha ya Kiingereza, asema, alisema kuwa we know very well that the Jewish and Zionist communities are not the same. Tunajua vizuri sana kwamba jamii ya Wayahudi na Wazayuni si moja. We are against the Zionists, sisi tuko dhidi ya Wazayuni. And our opposition with them is because they are against religion. Na sisi kuwapinga wao ni kwa sababu tunajua wao wanapinga dini yoyote all together, dini yoyote. They are not Jewish, si Mayahudi hawa. They are a political people who commit actions in the name of Judaism. Sema ni watu wanasiasa wanaofanya matendo maovu kwa jina la Uyahudi. Jewish people have also grown to resent them. Hata Mayahudi washashtuka wawachukia sasa Wazayuni. In fact, all humans should resent their action. Kwa hakika kila mwanadamu apaswa kutukia matendo yao. Mwisho wa nukuu. Huyu ni Imam Khomeini. Tunarudi, je, tunafahamu nini kutokana na matukio ya Palestine? Tunajifunza nini? Je, sisi hayawezi kututokea? Je, akitutokea tumejipanga? Si kivita, hatupati maji tena kama siku tatu nne. Tunao matangi sisi mitaani, tuweza kugawanyana maji. Chakula kama wakati wa uviko hakiji tena kutoka mashambani. Tunao mipango ya kula. Kuna wengine hawezi njaa kwa sababu ya ugonjwa fulani. Haturuhusiwi kutembea baada ya saa hii au kabla ya saa hii. Tumejipanga vipi? Sasa wale ni mfano mzuri kama wajua kuangalia kwa muktadha unaofaa, contextually. Mwenyezi Mungu aepushe mbali, sisi tukifika pale tutakuwa vipi? Sisi ambao nimesema na narudia, ikizima taa tu wa presha za panda, ukaende uvue shati, hata si kawaida yako, lakini utavua paka fulana na upendi kwa sababu kwako ni nusu uchi, lakini sasa taa tu zinzima. Ukiamkuliwa pia waweza jibu jeuri mpaka mtu akakushangaa, huyu vipi leo? Kumbe hajui taa zimezima. Kuna watu nyinyi mwajua hata vijiweni, hata mitaani, kama hana chakula unamuonaje wewe? Niwape mtihani rahisi kwenu nyinyi, kwanza vijana. Mahali mnapenda kukaa kama watu wa rika moja vile. Kama yuko mwenzenu mnamuona hali yake si nzuri, mkija yeye kazi yake kukaa ile huwa anashika matama tu. Sengine anaweza kaa paka ukawa unamshangaa vile alivyokaa, Kwetu tuseme kilinganisha na pesa hapa, tuseme shilingi 1000 ya Tanzania. Jaribu kumpa tumwangalie kama atakaa tena. Na usimpe kwanza, keti kwanza na yeye pale pale, alafu jaribu, vipi umesikia jana boli nani? Muangalie jawabu anatoa yeye. Umeona habari jana kwenye nini? Ah, wacha wafe wote, shauri yao. Alafu wewe mpe hiyo 1000 baadaye. Sorry, sorry. Chukua hii. Ah, muangalie kama atazungumza tena. Hata dakika 2 kama atakaa pale. Sasa na wako wengi hao. Kabila tofauti, siona ati ni akiwa Mwafrika ni kabila hata wazungu wako hivyo hivyo. Wahindi, Waarabu wote wako hivyo hivyo. Mwenye njaa na mwenye nacho hana kabila. Kabila ni mbili tu, ni mtu mwenye nacho na ambaye hana. Nimekwambia jaribu maskani mnakaa kwa sababu ujifunze. Haya, muangalie huyu leo hatujafika kama Palestina, muangalie vile yuko. Tukifika kama vile itakuwaje? Kutakalika kweli? Haya ni mambo ambayo yataka makini sana tukiyazungumza, lakini tusitie tu hamasa, tuwe tuwaweza kujua. Kwa mfano tukija tutazungumza kuanzia kesho, ni nani huyu Rothschild? Ni mtu alikuwa na watoto watano. Wapi? Watoto wake walikuwa ni nani? Ni watu ambao wanamiliki central bank za nchi kubwa, Marekani, Uingereza. Huwezi amini Rothschild, kuna London Square ni kilomita moja kila upande. Yaani malikia pia hana mamlaka London Square. Mamlaka ni ya Rothschild. Sasa wavute mpaka uwajue wako vipi kwenye World Bank, IMF, alafu kuna Council on Foreign Relations, kuna Round Table, kuna Bilderberg Group. Wazijua hizi wewe? Wajua kazi yao ni nini hawa, kupanga masuala ya sera, ulimwengu uendeje, wanakutana kila muda gani? Haya ndio mambo ambayo mimi nataka, nimekuja ili tuzungumze na nyinyi. Ni nini tunaangalia kule Palestina? Tunaangalia ndugu zetu, binadamu wenzetu wanavyoteswa, au tunajua sababu zinazosababisha yale? Kwa sababu kuna mfano mmoja nitawapa. Amani, naomba mnisikize vizuri. Amani si kutokuweko kwa vita. Amani si kutokuweko kwa vita. Yaani kwa sababu hamupigani haimaanishi muna amani. Amani ni kutokuweko sababu zinazoweza kuwapeleka mupigane. Sasa suala langu, je, hivi tunavyoishi sisi kuna amani? Hivi tunavyoishi hivi sasa, sisemi Tanzania, Tanzania, Kenya, kuna amani? Najua kwa nini nakuuliza. Kama ni mtu wa umri kama wangu na juu, unajua kwamba kulikuwa wakati hapa hapa pengine Dar es Salaam ilikuwa mtu anatia kia chake kwenye mlango, anakwenda hata kwenda kulima na hakuna mtu atagusa mlango mpaka atarudi. Wengine hata hana mlango, ni pazia tu na hakuna mtu ataingia mle. Sawa? Leo ni nani ambaye anajisikia ametulia kama nyumba yake haina vyuma? Kama unaingia nyumba ya kukodi na haina vyuma, burglar proof, wewe unajisikiaje?
Uko kazini, lakini utakuwa sasa tuna jamaa kusalama huko. Na watu wenyewe wanafika kiwango kwamba wanaweza chukua na mwenyewe uko hapo hapo. Sasa unaona wanaogopa vyuma. Kwetu kule kwa mfano Nairobi, unazungukwa kama na watu wanane wakakukukuta. Unajua kukukuta mtu, wanakuvua kila kitu, yani kwa muda tu mmoja tu kakuzuia hivi, una pumzi, wanachukua kila kitu, mfuko, simu, nini, hata viatu wanachagua kaa vizuri, wanaenda navyo, alafu wanakuachilia barabarani, na kila mtu anapita na shughuli yake. Na haya nimewaambia katika majlisi zetu zilizopita na narudia, zinakuja hatua baada ya hatua, na si kitu sadfa, si coincidence, kimepangwa. Hizi video mnazoletewa nyinyi za crime, drug abuse na sexual play ni vitu vishaumiza watu kule, wamevikusanya, wameondoa, lakini wasivitupe, wacha tuanze kuwapa dozi kidogo kidogo wa Afrika. Kwa hivyo drive by shooting wanaita nini? Boys in the hood, menace to society. Mnaangalia nyinyi jamaa wako hao wanavaa vitambara, wanatia vya rangi ya blue hapa, wamefunga hapa cha blue, na hao watakao kuja wana vyekundu. Hao watawapiga hao marisasi, wako mahali wamekaa tu maskani, lakini hawakujitayarisha hawa kwamba wale watakuja wa mtaa mwingine. Ndio video tunazoangalia sasa. Nimewaambia wiki tatu zilizopita, mama zetu, dada zetu, video sasa hivi ndio ni Amitabh Bachchan, lakini asema Kiswahili. Kwetu hizi hizi mnazoangalia kwenye TV kule zasema Kikisii, Kijaluo, Kenya. Ni Muhindi lakini asema Kijaluo. Kama umesoma unajua mikakati na mipango ifanywayo, zile kazi yake ni kuleta wanaita family instability na social instability. Picha zenyewe ni mtu kazaa na baba, lakini kwa vile hampendi tena baba, sasa kampendana aidha ndugu yake baba au mtoto wa baba, lakini kwa mama mwingine. Sasa huyu mama na ashazaa na mzee, au alikuwa ni mke wa mtoto, sasa mzee amempenda. Lakini sisi kwa sababu hatukujitayarisha, hatukujitaasisishia maisha, hatuna taasisi za kutueleza na kutushawishi kwamba hichi kitu si kizuri, msiangalie. Malengo yake ni 1, 2, 3 na ushahidi huu hapa. Nyinyi ni watu ambao ni wasomi, na naamini mkipata mwelekezo mzuri mutafanya mambo ya kiajabu sana. Na msitoke nje ya nchi, tafitini miziki ya hapa hapa nchini miaka ya 60 mpaka 80, alafu kuanzia 80 kuja juu, angalieni tofauti. Mkitaka kuangalia Msondo Ngoma sijui maita, ndio nimewambia kina Nuta Jazz Band, Jamhuri Jazz, Morogoro Jazz, kina Baraka Mwishe, sikiza walikuwa wanaimba nini. Muhidini Chongo, Marijani Rajabu na Safari Trippers, DDC Mlimani Park, wasikize walikuwa wanaimba nini. Alafu sikizeni now generation yaimba nini. Nyi chukueni, vueni kwanza hata mapenzi yenu kuhusu mnapenda nyimbo za wacha vua. Sasa msikize huyu content ya zile nyimbo waimba nini, alafu wasikize na hao walikuwa waimba nini. Wahindi, sikizeni nyimbo ambazo walikuwa zikiimbwa wakati kina Sunil Dutt, kina sijui Asha Parekh wa act zile Waqt Mother India, zisikize, angalia zile movie zilikuwa zaonesha nini, Alafu angalia sinema za Kihindi leo, kama si free sexual play, drug na crime. Sasa ndio naambia inakuwaje kila aina ya movie za kabila tofauti zimelenga mambo hayo matatu. Ndio nauliza, ni coincidence, inatokea kwa bahati mbaya au ni mipango? Munapikwa ili mkifikishwa hali kama ya Palestina iwe ni kawaida, kwa sababu wao lengo ni depopulation, ni kuwapunguza idadi. Sasa angalia na kueleza kutoka lini, 60s, 70s, 80s, 90s, angalia miaka mingapi wamepanga gradualistic, hatua kwa hatua, kuwachukua mpaka mumeiva. Sasa hawana haja tena ya kuleta movie au nyimbo zao. Nyinyi wenyewe mko tayari, waweza wajengea studio, wakawapa na vyombo, alafu wakatumia baadhi yenu kuwa, lakini imbeni vitu hivi. Mtu amekosana na bibi yake au mtu na girlfriend wake, sasa wasomeana kavu kavu, nyimbo ukiimba hiyo mimi nitakupa pesa fulani. Alafu iangalie athari kwa maana ya utafiti, angalia athari nyimbo hiyo hiyo moja ikipigwa kwenye nyumba ambayo kuna famili 10, kila moja aishi rumu yake, ya athari yake iko vipi kwenye ile nyumba. Unapopiga nyimbo ukasema tutabanana hapa hapa, alafu ukawa huyu akwambia nipe jino, na wewe wamuongezea. Mke wa huyu huwa afikiria wewe wamfanyia yeye nini. Kwa hivyo yeye anamwambia mume wake, hizo nyimbo napigiwa mimi, na wala haiko hivyo. Wewe ulikuwa mwenyewe pengine jana unkesha kwenye ngoma, leo ajisikia full volume Sunday, full blast. Kisha ziangalia athari yake kwa watoto wadogo miaka 10 anavyoimba neno kwa neno, neno kwa neno. Wewe pia kuna maneno huyajui huyasahau, lakini mtoto hakuna neno la pita. Lakini kama jamii hamuoni kwamba malengo yanatimia, kwa sababu walisema watatumia movies na music. Global Political Awakening. Zbigniew Brzezinski, mshauri mkuu wa Jimmy Carter. Tutatumia na kwamba tutazungumza hapa. Sasa tukiwa twaelezana hivi, suala linalokuja kama kweli ni hivi anavyosema Stambuli, je, hawa mabwana wamefaulu au hawajafaulu? Hivi tunavyoiona jamii ya Kenya, Uganda, hebu iangalieni, hawa malengo yao yametimia au bado? Sasa mimi nina msemo kwa vile tushaiva, kila mtu yuwaja apakua kiasi ambacho chamshibisha, anajitilia, anakula. Sasa sisi si watu tuko kwenye meza tunangoja tuletewe menu na sisi tuwe tutafanya order. No, sisi ndio kile kiliwacho. Kwa hivyo watu wanaokaa kwenye meza ni wengine, sisi ni ile menu yenyewe. Tutatoka vipi huku? Knowledge is power. Lazima tutaarifishane, lazima tujulishane. Lakini katika kujulishana tusitumie mijineno mizito. Ndio nikawapa mfano wa Nabii Musa alayhi salam na Harun kwamba nendeni, Mungu awapa oda, nendeni mkaseme na Firauni, lakini semeni naye maneno laini. Hikma ya Mungu kusema maneno yale yakatiwa kwenye Qur'ani, wewe ya kufunza nini? Hili ndio fikra ambayo nataka tulale nayo leo, Na inshallah tukikutana kesho kuendeleza mada yetu, tutaingia ndani tena kidogo kwa uwezo atakaotujalia Mwenyezi Mungu, tuangalie tunastafidi, tupata faida gani kwenye kukutana kama hivi, tujadili mambo haya, lakini kwa mwangalio ambao si wa kawaida, si mwangalio wa mimi nitumie ghadhabu mlizonazo kwenye mioyo na akili zenu kuwahamasisha mtukie watu wengine. Narudia, si kwa mwangalio wa mimi, kwa kuwa najua muna ghadhabu zenu za kimaisha, nitumie kuwahamasisha na kuwatia jazba ili mchukie watu wengine. Nataka kuzungumza na nyinyi niwaweke kwenye daraja ya kwamba ni watu sasa mnajua tuna vifaa viwili muhimu, mizani ya kupima mambo yetu na tuna vichujio vya kuchuja, ili tutafute krimu tu tutumie, takataka tutupe kwenye pipa. Nur Center yaweza kuwa ni taa, ni mwangaza kwa jamii nzima ya Tanzania, kama itakuwa inaweza kupata utangulizi mzuri wa mambo, wakaelezwa, wakaonyeshwa namna ya kupanga mikakati na mipango, alafu wakawa guided, wakaelekezwa njia namna ya kufikia malengo. Kumbukeni, kila siku ni Ashura. Kila siku ile neno Ashura ni Ashra, ni siku 10 zile. Yale matukio ya zile siku 10 kila siku yatokea. Kama hayajatokea physical, kimawazo. Kama si mawazo, hisia. Na vita vikubwa ni kichwa na moyo. Usikubali mtu akaingia eneo hilo, wewe utakuwa mtumwa. Watembea hukufungwa kwenye rumu, lakini afadhali ungekuwa uko kwenye rumu. Vita vikubwa vinavyopiganwa, hata yale ya Palestina, kwa pigwa moyo na kichwa, ndio mambo yale. Sasa unapoweza kujizuia, ukawa una mizani, una na vichujio, unachuja, wewe uko mahali pazuri, na Mungu anakupenda kwa sababu amekushtua uone. Mungu anaweza kukujaribu vyovyote. Ndio nikatumia mfano wa Nabii Allah Musa alayhi salam na Harun, na Mungu kumwambia kaseme na Firauni maneno yale. Mungu wauliza wamcha Firauni? Mungu alikuwa hana uwezo wa kumwangamiza Firauni, mbona amwambia mtume wake akaseme naye maneno laini? Sasa wewe wachuja nini? Wapima nini kwenye maneno yale ya Mungu? Na kwa kumalizia, aya mbili muhimu sana nazitumia mwisho. Aya inayosema wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Hao Mayahudi, si Yahudi hawa, hao wakati wa mitume. Na walipogeuka wao wakaenda kinyume na hiyo aya ya onyo kwa msitukue haki mkaitanganya na batil, na msifite haki ili hali mwajua. Walipogeuka tu Mungu akauliza, lima talbisuna alhaqqa bil batil wa taktumuna alhaqqa wa antum, kwa nini mwachanganya haki na batil? Na kwa nini mnaficha haki ili hali mwajua? Sem na Waislamu wanaulizwa, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maktan inda Allah an taqulu ma la tafalun, enyi mlioamini, kwa nini mwasema msioyafanya? Mwasema nyi Waislamu, mbona hamuufanyi Uislamu? Ni tukizo kubwa, ndio hiyo kabura maktan inda Allah an taqulu ma la tafalun. Ni tukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu kusema usioyafanya. Mimi natumia mfano wa Uislamu. Wewe wasema Muislamu. Sasa Uislamu ni maneno na matendo kulingana. Mbona wasema alafu matendo yako yako kinyume na unayoyasema?
Kama sisi ni Waislamu na misikiti iliyoko kwenye maeneo sisi tunaoishi, mbona hali yetu iko hivi? Sasa Mungu mrongo? Wanaudhu billahi min dhalik. Nani mrongo sasa? Hebu litafakarini hilo, alafu kesho tutaendeleza mada yetu. Kwa leo, shukran kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Shukran kwa wakuu hapa Nur Center na nyote mliohudhuria. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tena uhai, afya na fursa, kesho saa kama hizi tutakutana tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka twazungumza kwa kutafuta radhi zake, si kutafuta sifa. Twataka radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila yeye kuwa radhi hakui jambo lolote, hakuna kitu kiweza kwenda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.